Swali ni kwa nini mataifa makubwa yako kwenye paniki kubwa kwenye utawala huu wa Ibrahim Traore? Kwa nini? Ni kitu gani mataifa makubwa wanachokiona ambacho ni hatari kwa upande wao kulingana na utawala huu wa Ibrahim Traore? Ni mambo gani haya ambayo sasa ni lazima na sisi wanaukuu wa Mwafrika tuweze kuyaangalia? Ni mambo yapi haswa? Kwa sababu as long as Ibrahim Traore yuko madarakani, umeona mataifa makubwa sio tu Ufaransa, kwa sababu takumbuka Burkina Faso ilikuwa ni koloni la Ufaransa, lakini kumbuka sio Ufaransa tu, Marekani huko, ukiangalia nchi za Ulaya. Kwa nini? Why are they in panic during the Ibrahim Traore regime? Kwa nini wamekuwa kwenye hii panic? Ni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo nataka hapa nianze kukuambia mwanaukuu wa Mwafrika. Naomba ufuatane nami hapa. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, ni katika kuangalia na kuchambua huyu Ibrahim Traore, kijana mdogo raisi ambaye ana umri wa miaka 46, lakini anapendwa sana na wale watu ambao wanapenda maendeleo, sio nchi tu za Kiafrika na mataifa mengine yakiwemo Urusi, ikiwemo Iran, ikiwemo Korea Kaskazini, ikiwemo Venezuela, China pia. Ndio maana wanampa sapoti kubwa sana katika maendeleo anayoyafanya. Lakini swali linabaki ni kwa nini mataifa ya magharibi yako kwenye paniki kubwa wakati wa utawala wa huyu Ibrahim Traore? Ni kwa sababu jambo la kwanza kabisa ambalo wamepaniki hawa watu ni kwa sababu ukumbuke Ibrahim Traore amekataa mshahara wa urais ambao ni dola za Kimarekani kwa mwezi 76,000. 76,000. Hiyo ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Sijui kwa mataifa mengine, lakini kwa Tanzania ni zaidi ya milioni 200 kwa mwezi. Ibrahim Traore amekataa. Kumbuka ni rais, maana huu ndio mshahara wa uraisi, lakini ameukataa. Matokeo yake, kwa sababu yeye huyu ni mwanajeshi na ni captain, akasema no, mimi nitaendelea kula ule mshahara wangu wa ukapteni, kwa huu wa urais hapana. Alafu akaamua kupitia hiyo mishahara aanze sasa kufanya maendeleo. Milioni 200 kwa mwezi amekataa kama mshahara wa rais. Ndio maana unaona watu wa magharibi wamepanic. Sasa ni kwa sababu gani? Takuelezea sababu. Wakati huku kwenye mataifa mengine huku Afrika, kumbuka kuna baadhi ya viongozi uwaga wengine wakiwa madarakani na wengine wakishatoka madarakani huwa wanashtakiwa kwa tuhuma za ufisadi. Sijui kama mnanielewa vizuri. Okay, mmesikia juzi hapa kuna taarifa imetoka marais wawili wa Afrika wanaotuhumiwa kwa ufisadi na bado wako madarakani. Namba moja alikuwa ni rais wa Nigeria na namba mbili ni rais wa Kenya. Wamewatoa kwenye majarida, sio mimi naongea, maana msije mkanishambulia, oh, wewe unasemaje? Ni majarida yametoa, yaani wanasema the most corrupt president in the world. Umeona, wanasema namba moja ni Bola Tinubu wa Nigeria na namba mbili ni rais wa Kenya. Lakini okay, ni nini nataka kumaanisha hapa? Yaani wakati wengine sasa marais wengine waga wanashtakiwa, mmewahi kuona kesi za namna hiyo? Unakuta rais yuko madarakani anashtakiwa kwa tuhuma za ufisadi, au rais ametoka madarakani anashtakiwa kwa tuhuma za ufisadi. Na sio alikataa pesa, yaani pesa ya mshahara alikula, alafu na ufisadi pia alifanya kufuja. Maana ujue rais au kiongozi yeyote anapokaa katika haya madaraka ni kusimamia kanuni na katiba na kusimamia rasilimali za taifa, kusimamia pesa ili miradi mbalimbali iweze kufanyika, maendeleo yaweze kufanyika. Sasa ikitokea hivyo sasa inakuwaje? Lakini angalia kwa Ibrahim Traore, yeye kwanza amekataa mshahara ambao ni milioni 200. Kwa nini? Kwa sababu Burkina Faso ndivyo hivyo, marais wanalipwaga dola 76,000 na manake ni milioni kama 200 hivi hela ya Kitanzania. Lakini hii ameikataa. Sasa kukataa kwake mshahara kuna washtua vipi watu wa magharibi? Ni kwa sababu watu wa magharibi wamezoea kuwanunua watu. Watu wa magharibi wamezoea kuwanunua viongozi mbalimbali duniani, sio Afrika tu, viongozi mbalimbali duniani. Yaani mtu akiingia tu madarakani anaambiwa wewe sikiliza bwana, Wewe hapa kuna hii hapa, hii ni pasenti yako. Sasa wewe tuache sisi tufanye kile tunataka kukifanya, na wanachokifanya ni kuchukua mali. Ndio maana unakumbuka Vladimir Putin aliwahi kuongea akasema kuwa Afrika haitokaa iwe huru. Sio kwa sababu Putin anaichukia Afrika, no. Alisema ni Waafrika ambao mtu Mwafrika akiahidiwa madaraka na akapewa pesa kidogo, akaambiwa nenda ukamuue ndugu yako, atamuua kwa staili ya kinyama ambayo hata haukuitegemea. Yaani hiyo staili atakayomuua nayo ukutegemea kuwa angeweza kumuua kwa staili ya namna hiyo. Akasema ni wapi? Ni Afrika ndipo ambapo wanafanya nini? Watu wako hivyo. Sasa Ibrahim Traore kuna kauli moja aliwahi kuiongea akasema kuwa wanatuita sisi ni bara masikini, dunia ya tatu, bara la giza, lakini tukiwaambia waondoke hawataki. Ni kwa sababu wanajua utajiri ulioko kwenye ardhi, ardhi ambayo Mungu ametupa tuikanyage juu yake, wanajua huo utajiri. Kwa hiyo sasa hawa mataifa wa nje wanachokitumiaga sana ni kutumia kuwahonga viongozi wengi wa Afrika ili waweze kuuza ndugu zao. Ndicho wanachokifanya. Na ndio maana utakuta mataifa mengi hayapigi hatua. Lakini angalia ndani ya miaka miwili kuelekea miaka mitatu, angalia maendeleo au mchakato ambao Ibrahim Traore ameufanya ndani ya Burkina Faso. Maendeleo ambayo Traore ameyafanya ndani ya Burkina Faso, usingeamini kuwa ni miaka miwili tu ameweza kuachieve malengo makubwa kiasi hicho. Ni kwa sababu huyu ameamua kuwa wale watu raia wa Burkina Faso ndio watoto wake wale. Ameamua kuachana kabisa na fedha. Manake huyu ameishinda fedha. Ndio maana unaona haya mataifa ya magharibi yako kwenye paniki kubwa, wanamuogopa Traore kwa sababu ukumbuke pesa inanunua kila kitu, inaweza ikanunua mpaka uhai wa mtu, fedha. Lakini Ibrahim Traore yeye amevuka hivyo viwango, amevuka viwango vya fedha, yani ameweka uzalendo ndani na utu, ametanguliza utu, ameachana kabisa na masuala ya fedha. Ndio maana kwanza kabisa amekataa mshahara wake wa urais. Ni nani anaweza akakataa shilingi milioni 200 kwa mwezi? Nani anaweza akakataa? Ndio maana nimekuambia inafika mahali mpaka viongozi wengine unakuta wako madarakani bado wanashtakiwa kwa tuhuma za ufisadi, bado wanashtakiwa kwa tuhuma za sijui wamepandisha kodi, sasa maisha ya wananchi yamekuwa ni magumu. Tuliona hiki hili jambo ambalo lilileta pia maandamano makubwa sana pale nchini Kenya, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika kodi imepandishwa kwenye mikate, kodi imepandishwa kwenye miamara, kodi imepandishwa kwenye mafuta ya kupikia na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hii ni tofauti sasa. Kwa hiyo ndio maana hawa watu wa magharibi wamemwangalia sana Ibrahim Traore, wanaona huyu anaanza kuwaamsha Waafrika wengine. Hebu mimi najaribu tu kufikiria jambo moja. Huyu ni mtu mmoja ndani ya Burkina Faso, bado sijawaongelea wakina Assimi Goita, wakina Tiani, lakini huyu ni mtu mmoja ndani ya Burkina Faso ambaye ndani ya miaka miwili ameweza kufanya maendeleo makubwa sana, plus na kuwa taifa lake halidaiwi tena. Taifa liko huru. Kwa maana yake sio mtumwa wa mtu yeyote. Kumbuka, akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Aliyekukopesha ndo anakupangia, usiongee hivi, lugha ni hii hapa, kauli hii usiongee, hiki usifanye, fanya hiki hapa, anakupangia na hauna cha kufanya kwa sababu ni kanuni kuwa akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa maana yake pale alipo Ibrahim Traore, yeye yuko sawa, tuna mataifa ambayo yako huru, hayana mikopo, hayana madeni, ndio maana yake. Sasa huyu ni mtu mmoja ndani ya miaka miwili tu haya yote yamewezekana. Vipi kama hizi nchi 54 za Afrika zote zingeweza kufanya hivi, Afrika ingekuwa wapi? Unaiona Afrika wapi? Yani ili taifa moja sasa mara 54, yani mataifa yote 54, tuamue kuwa serious kama alivyo serious Ibrahim Traore, tuamue kufanya kwa nguvu kama alivyoamua kufanya Ibrahim Traore. Afrika unaiona wapi? Unaiona mbali sana. Ndio maana Ibrahim Traore pia amewakaribisha viongozi mbalimbali kwenye umoja huo wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel. Amewakaribisha, amesema karibuni, kwa sababu huku kuna mambo ambayo tunayafanya mambo makubwa kwa sababu ya achievement ambazo amekuwa nazo Ibrahim Traore. Kumbuke kujenga barabara, kujenga uwanja wa mpira, kujenga uwanja wa ndege, hydropower, umeme ule wa maji. Haya, swala la umwagiliaji, lakini chakula pia na mambo kadha wa kadha. Nitakuja nikuambie tena kitu kingine. Akasema inabidi tulime, yaani alikuwa anawafundisha wanafunzi inabidi tulime chakula chetu wenyewe.
Ibrahim Traore tunamwona huyu ni baba, hata kama umri wake ni mdogo, lakini ni baba. Maana ubaba sio tu kuwa mwanaume ndio baba. Kuna wanaume sio mababa. Umeelewa? Kuna wanaume ambao sio mababa, yaani mwanaume jinsia, lakini ukisema baba ni majukumu. Ukisema baba responsibilities ndizo zinazomfanya mtu aitwe baba. Haitwi baba kwa sababu anavaa suruali. Hata wanawake siku hizi wanavaa suruali, lakini maana yake anaitwa baba kwa sababu ya responsibilities. Ndio Ibrahim Traore tunayemuona. Kwa hiyo hii ni mambo ambayo nimekuwa nikiongea wakina Kwame Nkrumah, wakina Colonel Muammar Gaddafi, wakina Robert Mugabe, wale wazee wetu wakina Nyerere walioshika imani hii ya Afrika, ndio hii tunaiona ndani ya Ibrahim Traore. Kwa naweza kusema Ibrahim Traore ni blueprint ya wazee wetu wale wazalendo. Na washukuruni sana wanaokuwa Mwafrika. Asanteni.